Wewe kama mshabiki wa Young Africa umelipokeaje jambo zito kama hilo kwa mtani wako, mtu ambaye ili mradi nchi ichangamke, nchi iwe vizuri, basi kuwe na bato kati yenu. Sasa unafurahia jambo mwezio kuna fukuta moshi, wewe unafurahia, utataniana na nani kama ikiwa Simba Sport Club haifanyi vizuri, Yanga peke yake inafanya vizuri?
Hivi vitu vimekaa kiutani hivi, kuchekana lazima. Mimi nafurahi tu Simba kupigwa faini, kufungiwa kuto kusajili. Mimi kwangu sawa, kwa sababu kimfuata shabiki wa Simba sasa hivi asiyejua mpira atakwambia kikosi chake ni bora. Sasa kama anasema kikosi chake ni bora, kuna haja gani ya kusajili? Sawa tu. Sawa, mimi nafurahi. Yaani wafungiwe tu hivyo hivyo. Kwa sababu kama walishaambiwa siku 45 walipe hiyo hela na wameshindwa kulipa, na maana hela hamna. Sasa hivi ndio maana Mo kaamua jezi zima imekuwa kama gazeti. Mo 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 mo. Sasa hivi akipita shabiki wa Simba hapa mo mo kama ng'ombe mo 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 kila kona mo mo. Sawa tu mimi kwangu burudani, yaani najisikia burudani sana.
Kabisa.
Waendelee kukaa na wale wale wazetu waendelee kuwapigia mbakati. Raundi inayokuja, raundi ya pili.
Wanasema wakikukamata tena wanakukanda, maana wana hasira zaidi.
Nani? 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 Toka siku ile niliwaambia kama tumeonea kuwafunga goli 5 twendeni Bunju, tukarudiane nao Bunju. Wacheze wachezaji 22, sisi tunacheza wachezaji 8 tu.
No.
Ushanielewa?
Embu wataje wanane.
Toka siku ile nishawaambia kama tumeonea kuwafunga goli 5, twendeni tukarudiane nao Bunju, wao wacheze wachezaji 22, sisi tucheze 8. DG Diarra anaanza namba 8, golini hamna golikipa. Wakipata hata goli la offside hao makolo, tunawapa kombe. Hawana timu wa kutufunga sasa hivi sisi.
Kipa kai hapa.
Golikipa hamna, yule Diarra anaanza namba 8.
No.
Sasa hapo sijataja kosi lote.
Alianga kasema.
Na anaanza namba 8, Aziz Ki anatokea sabu kama yule cha klabu Afrikeni.
Sasa hiyo
Pacome anaanza huku na Mtupa Max.
no.
Moroko mwanangu anakaa huku. Wewe.
Unasema wao wacheze 22.
Alafu sasa ngoja nikwambie kitu. Ili tusiwaonee sana. Tunaweka wazaa wengi. Tia kina Faridi, tia kina Mkane, Dadeki.
Muda.
Hawatoki. Tia kina Mudasiri. Wewe kitakachowakuta hao. Timu yao bado haina muunganiko wa kusema kushindana na Young Africans kwenye dakika 70 80. Hata ukiangalia makosa walikuwa wanafanya mengi baada ya kuchoka wao. Yaani kufika dakika 60 70 wao wakawashachoka tayari, pumzi zishakata. Saido hana uwezo wa kucheza dakika 40, shalewa. Chama hana uwezo wa kucheza dakika 50. Boko ndo kabisa. Kwa hiyo ukiangalia yani quality ya wachezaji wao wanawahi kukata moto sana mapema. Tofauti huwezi kumfananisha na akina mimi na mtu kama Kibabage. Kibabage anacheza mpaka dakika 200 yule.
Sawa bwana Alianga, kwenye upande wa dirisha dogo sasa hivi wewe unahisi katika kikosi chako nani unaona huyu kidogo atuache kidogo tuchukue mtu mwingine, kwa sababu mimi najua mpaka sasa hivi wewe namba 9 kidogo hakuna namba 9 pale, na tulivyosikia sikia kuna vyuma kama viwili vinakuja kutoka South Africa. Wewe kwa upande wako unaona labda fulani atuache, kwa sababu Yanga huaga shughuli yao tunajua wanaweza wakamwacha mtu yuko kwenye form kabisa kama ilivyokuwa kina Bangala kina Juma Shabani na kadhalika. Kwa hiyo unaona kabisa nani anaweza huyu bwana atuache aje mtu mwingine?
Ya, na tunafanya hivi kwa sababu sisi tunataka kuimarisha kikosi chetu kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu wachezaji tuliowaacha ukiangalia wameipigania Yanga kimafanikio makubwa sana. Tumecheza nao fainali hapa na kule, umeona wote wamepiga mwingi. Huyo Shabani Juma ndo alipiga penalti ya kule akaingia kambani. Tumeacha wachezaji wazuri na tumechukua wachezaji wazuri zaidi. Wachezaji ambao tumewaacha walikuwa wanaenda Simba pale na wanapiga dakika 70, 80 mpaka dakika 200. Ila kwa sababu jeuri yao wakaona kama Shabani Juma sio mchezaji. Bangala akienda Simba pale hakuna beki wa kumweka benchi pale. Ushaona? Hii yote kwa hiyo naona kabisa dirisha dogo. Dirisha dogo. Yule engineer alivyokuwa na roho mbaya. Hey, analeta mtu yani hajacheza ashafunga. Yaani Sweka anakuja dirisha dogo.
Hajacheza.
Wewe angalia, kwa sababu kuna majalo mengi yanamwagwa pale wanafunga. Wachezaji watatu wa Yanga wamefunga magoli 24. Wachezaji hao watatu wa Yanga wamefunga magoli 24. Kikosi kizima cha Simba, kikosi kizima cha Simba magoli 17.
Oh, kikosi kizima.
Unapata picha gani hapo?
Kikosi kizima.
Wachezaji watatu wa Yanga wamefunga magoli 24. Wachezaji hao watatu. Kikosi kizima cha Simba magoli 17. Kwa hiyo mimi nikija kuweka striker pale, yani niko kila maji yanayokuja. Kila maji yanayokuja. Sasa kama watu watatu wana magoli 24, watu watatu wana magoli 24.
Lakini za chini chini Nabi anaenda Simba za chini chini.
Simba hawana uwezo wa kumrudisha Nabi.
Si pesa
Simba hawana uwezo wa kumrudisha Nabi. Narudia tena mara tatu. Simba hawana uwezo wa kumrudisha Nabi Tanzania. No comment.
Kipi kinakufanya wewe useme? Kwa sababu
Simba hawana uwezo wa kumrudisha Nabi Tanzania.
tajiri anaweza akamrudisha, tajiri Mo anaweza akamrudisha
Shikilia inalokuambia. Simba hawana uwezo wa kumrudisha Nabi kuja kufundisha timu yao.
kabisa.
Shikilia hilo hilo. Yaani wewe shikilia hilo hilo. Tuko hapa tuombe uzima.
Lakini semaji amesema kuna mtu anaweza katoka hadi Manchester City akaja Simba Sport Club.
Kipindi anakuja Robertinho alikuwa anawaambia vipi mashabiki?
Kipindi nakuja Robertinho. Tumeleta bonge la kocha kutoka Brazil. Huyu kutoka nyanyana sijui na nani. Siko wewe. Nabi hana uwezo wa kuja kufundisha Simba. Tuko hapa mimi nakwambia.
Lakini kwa haya matokeo mabaya zaidi ya kufungwa 5-1, wanaweza wakasema sasa tuwekeza zaidi. Na wewe Ally Yanga unasema hawana uwezo wa kumleta Nabi, hawana uwezo wa kumleta mtu kutoka Manchester City.
Sasa unajua kuna vitu vingine vinaonekana kabisa kama wamefungiwa usajili kwa sababu ya kutokulipa hela. Sasa hela ya kumrudisha Nabi unapata wapi? Bosi kashagoma. Jezi zima kajaza momo. Hela hamna. Wamefungiwa usajili. Nabi anakuja kufanya nini? Yaani Nabi atoke Falaba aje kufundisha Simba. Nipo hapa.
Bwana Ally Yanga anasema yupo hapa. Ally Yanga, tumalizie na siku ya tarehe 2 ambapo nyie mnacheza na Al Ahly, ambapo mmejinasibu wenyewe hapo jana kwamba mnatarajia kuujaza uwanja. Wewe kama wewe unawaambiaje mashabiki wenzio na watu wote ambao wanahitaji kuja pale uwanjani kushabikia timu ya Young Africa?
Imekuwa jambo zuri sana kwa sababu sasa hivi hiyo mechi nahisi itachezeka saa 1. Kwa hiyo wananchi tutajitokeza mapema sana, kuanzia saa 8 tutakuwa Lupaso, tunaangalia marudio ya mechi ya tarehe 5. Kwa hiyo hii mechi kabla ya kukutana na Ahly ni siku ya sikukuu. Kwa hiyo kabla ya mechi tulikuwa tunaangalia marudio ya tarehe 5 pale Lupaso. Na uzuri kwamba mama katia bilioni 31 kuboresha ule uwanja. Toka uanze kuboresha ule uwanja, timu ambayo inashinda pale ni sisi. Toka tuboreshe ule uwanja, ndugu zetu hao wanashinda na njaa.
Ha? Nyie mnashinda?
Alikuja Azam hapa nikampasua goli 3. Wao walikutana na Al Ahly 2-2. Wameshinda lini? Wameshinda na njaa. Kwa hiyo sasa kabla ya hiyo mechi itakuwa saa 1 sijui saa 4, kuanzia saa 5 saa 6 tutakuwa tunaangalia marudio ya tarehe 5. Yale marudio hayachoshi. Yaani hata kama wewe shabiki wa Simba, kaangalia yale marudio, yani hayachoshi kabisa. Yaani hayachoshi. Yaani ukiangalia vile Kibu anavyofanya hivi, yani hayachoshi yale marudio.
Hayachoshi.
Yaani unaweza ukaangalia wewe, ukaangalia wewe, yani hayachoshi. Yaani mimi najisikia lako yale?
Wewe unaangalia mara ngapi kwa
Hapa kwenye simu yenyewe ninayo. Au niweke?
Bana, nilikuwa na Ally Yanga, tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kuelekea katika mtanange wao wa hapo baadaye kati yao na RC Belouizdad pamoja na tarehe 2 ambapo wanacheza kati ya Young Africa pamoja na Al Ahly. Hizi ni hamasa tu kuelekea katika hizo mechi kubwa za Afrika klabu bingwa ambapo Young Africa inashiriki na wamejinasibu mambo mengi sana. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua mboga saba zote za majani. Nikiwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha kutoka Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania.